Anataka Toro and the Gang peace, hakuna kabaya. Rapper Bush leo nimetembelewa, karibu home. Mwariri, si ushafika hapa, ndo nakaa hapa, ndo afande naishi. Sina kesi mimi netwaga mtu peace. E bwana, karibu kwanza nyumbani, unaketi nono unatikisa kichwa, haki ya Mungu zi flows na kudatisha. Niko jikoni ombo, niko na zipigo na nikuta, niko home, niko nifuata filamu. Sina stimu ya kutembea mjini imana, sina kazi ambayo itanitembeza, ndo maana mina stay nikiwa mina tulia. Kila fans wangu aende nifuatilia, aingie kwenye channel YouTube anitafuta AFANDE THOR and the Gang peace, hakuna kabaya, Rapper Bush.
Okay, wapendwa watazamaji pia wasikilizaji wa kipindi Mtazamo wa Wasanii. Bana, leo tuko Panzi, tumetoka huko tunatoka mpaka leo tunajikuta Panzi, na tulikuja tembelea moja kati ya wasanii wakubwa sana, wakubwa sana, na leo tuko sehemu za Panzi, na hapa sasa tumepotea kidogo sababu tumejua kwamba mipango yao inakuwa kama sijui ni hii ama kama ni hii, lakini tunaona mtu pale kakangu zogea, ili tumuulize kidogo atuambie kwao na AFANDE THOR ni wapi, sijui nakuwa tunaeleweka. Jambo bro, ni salama?
Ndio kabisa, ndio kabisa.
Nakaza bwana, tulikuwa tumuulizia kidogo wapi ndio kwa AFANDE THOR, ni umu wala umu wala umu
Kwa AFANDE THOR ni maskani hapa.
hapa.
Ndio.
Sasa tuingize kidogo,
Ndio nitaweza kuwaonyesha.
twende bro. Ah, okay. Gasi nilikwambia kwamba hii ni hatari, ni shida na shida, na leo tumeamua kumtembelea msanii AFANDE THOR. Kama kawaida tunakuwa tunatembelea wasanii nyumbani, na hapa ni nyumbani kwa wakina AFANDE THOR. Sijui tunaelewana kitu kama na kile pale. Sasa leo tumetembelea ili tumuoji moja mbili tatu kuhusiana na moja kati ya project kubwa ambayo anakuwa anaipanga kwa siku ya leo, na hii ni surprise, mtu mzima ni sawa kabisa.
Karibu mzee. Ah, mzee, karibu sana. Fresh mzee. Unatimba maskani. Karibu sana.
Yeah.
Karibu.
Bro, ingia bro, ingia bro.
Karibu kiti.
Mzee.
No mzee, karibu.
Ewa. Ni sawa?
Sawa kabisa mzee wangu.
Unakaza?
Ndio ndabakia kwa hivi.
Ewa, mimi na kila kitu. Ewa, utatuhurumia kwa tunakushtukia nini, mapapa na nini, si unaona tena.
Ah, fresh.
Lakini haina shida, home ni home ni home.
Niko home.
Ewa, mkubwa AFANDE THOR mjambo.
Mama, fresh tu niko sawa.
Unaonaje surprise kwa siku ya leo?
Surprise iko sawa.
Iko sawa?
Sawa, makamera nini?
Ya, kabisa.
Ah, surprise iko.
Yeah. Unajua kipindi haiko mpaka kwetu studio. Kipindi inaweza kaa hata nyumbani, kipindi inaweza kuwa nafasi yoyote ile kipindi.
Asante sana.
Bana, kwa siku ya leo tulikuja tukuoje kuhusiana na vitu fulani ambavyo tunakuwa tunasikia mtaani kwamba kuna bonge la show, kuna bonge la kitu ambao mnakuwa mnaandaa sehemu za Mugogo huko.
Ndio.
Ndugu zangu wa Walungu wanakuwa wanatupata vizuri.
Yeah, ndio.
Sasa vile bana, tupatie mpango mzima inakuwaje?
Ah, so mpango ni hapa. Mimi sijui kwanza nani walikupatia hii nani situation.
Watu walituambia, si unajua tena.
Mimi mpango nilikuwa tunaificha, mpango nilikuwa naificha maana mpango ni ya hii nani hii Jumapili ya kesho, hii Dimanche ya kesho hapa.
Okay.
So tenda tufanya lancement officiel ya kasong mwa hivi. Tulifanya mimi na dogo mwa hivi anamuita Chopman.
Bukavu ama kule?
Ni wa Mugogo. Sasa ndo akaniambia bana tufanye lancement hiyo kitu nini?
Ndio.
Tuangalie kama mokoto itaingia.
Naam.
Sema kazi ipo itafanyika na mziki uko YouTube kwanza, mziki uko YouTube yangu ukifika wanashukuru.
Inaitwaje? Nashukuru.
Wanashukuru.
Wanashukuru.
Wanashukuru kishaenda. Ukifika YouTube ukiandika AFANDE THOR wanashukuru utapata kazi fit Chopman.
Nasikia title ni kama vile ya kuelimisha kidogo, japo watu kwa ile mdundo. Sijui kama neno mdundo fulani.
Na mdundo fulani wanashukuru ukishaenda, wadunia wanashukuru ukishaenda.
Ah. Kweli. Ah, maana bado tutacheza kweli.
Tutacheza lakini ndani mna mashauri.
Ah, okay.
Hivyo hivyo.
Baraka sana. AFANDE THOR, leo tumepata bahati ya kuchonga pamoja na wewe nyumbani.
Yeah. Ndio home kabisa.
Kwanza niambie, hakuna chai hapa?
Mimi nilikuwa tu home, unaona leo sikutoka leo, sina mpango wa kutoka, ndio nilikuwa natumia tangawizi hapa kwa kunyorosha mgongo.
Kweli. AFANDE THOR, AFANDE THOR.
And the game. Hizo.
Ndio unakunyaga kweli?
Kama niko home so kama sina sky, sina whisky, mimi nakunywaga tu juice.
Okay. Kabisa. Ah, kitu bora sana.
Yeah.
AFANDE THOR, tuongee kuhusu wewe. Kwa hiyo wakati unakuwa unatupangia nini sisi kama mashabiki wako?
So kitu kikubwa kwanza ni kuambia mafans wangu, bana, hii ni surprise na mimi kuna surprise yenu iko YouTube. Waende waifuatilie huko kwenye channel YouTube yangu.
Na bafana yangu ya Walungu tena kule kupale, malgré vingine vyote nini, eh bana, Mungu kwanza akwe na shieme, ndakuwa pale Mugogo juu ya kazi, ndakuwa niko nafanya show pale. Hii dimanche ya kesho itakuwa le 21. Yeah.
Bana,